Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF ni kuhusiana na maamuzi ambayo wameweza kuyatoa kuhusiana na kesi ambayo ilikuwa ikimkabili mchezaji Feisal Salum pamoja na waajiri wake wa zamani. Hapa tukienda kuiangolea klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Ifahamike siku ya leo tumeweza kuishuhudia kesi hii ikiweza kuunguruma katika makao makuu ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, ambapo kesi hii inamkabili Feisal Salum kwa kile ambacho kiliweza kujadiliwa hapo awali, ambapo kamati iliweza kuja na majibu kwamba mchezaji Feisal Salum ni mali halali ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, kwa sababu Feisal aliweza kuvunja mkataba na Yanga Sports Club pasipo kufuata taratibu za uvunjaji wa kimkataba. Lakini Feisal Salum mara baada ya maamuzi hayo ya awali kutolewa, basi aliweza kukata rufaa, na mara baada ya kukata rufaa, basi siku ya leo ndipo ilipokuwa siku ya TFF kupitia kwa kamati ya usuluhishi ya kimichezo waliweza kukaa pamoja na Feisal Salum pamoja na wanasheria wake, bila kuisahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club nao pia kupitia wanasheria wake waliweza kukaa kuweza kuisikiliza kesi, ambapo Yanga inavyodaiwa kwamba kupitia Feisal aliweza kuwashtaki Yanga kwamba hakumtendea haki katika majibu ambayo yaliweza kutolewa hapo awali. Kwanza unavyoambiwa kabla ya kesi hii kusikilizwa, kupitia mama yake mzazi wa Feisal Salum Feitoto aliweza kutema nyongo kubwa kuhusiana na kile ambacho kiliweza kumkuta Feisal Salum akiwa ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Mama wa kiungo huyu Feisal Salum aliweza kutema nyongo kuhusiana na maisha ambayo ameweza kuyapitia Feisal akiwa ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Miongoni mwa vitu ambavyo ameweza kuvizungumza ni kwamba Feisal Salum amewahi kula ugali na sukari akiwa ndani ya klabu ya soka Yanga Sports Club, na kumbe Feisal Salum ilifikia hatua ya kwenda mazoezini na bodaboda, na kumbe Feisal Salum akiwa Yanga bado alikuwa anaomba nyumbani kwao hela ya kula, na kwa maana kwamba Feisal kuna baadhi ya taarifa zilikuwa zikidai kwamba akipokea mshahara wa milioni 4. Hapana, baadhi ya vitu ambavyo mamake Feisal Salum ameweza kuzisema ni kwamba mchezaji huyu alikuwa akipokea mshahara wa milioni 2, na mama Feisal Salum ni miongoni mwa watu ambao wameweza kuambatana na Feisal Salum, bila kumsahau mwanasheria Fatuma Karume ambaye ameweza kuambatana na Feisal Salum katika swala la kuifuatilia kesi hii, ambapo hapo awali ilionekana kwamba Feisal anaonewa mara baada ya matokeo ya kwanza kutokea. Kwa hiyo kwa upande mwingine, kwa sasa kilichopo ni Feisal Salum, unavyoambiwa kupitia mama yake, ameweza kuthibitisha kwamba mchezaji huyu hana mapenzi na klabu ya soka ya Yanga tena, na Feisal Salum hataki tena kucheza katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa hiyo Yanga wampe uhuru, na kupitia TFF, kupitia ile mahakama ya usuluhishi wa kimichezo, basi waweze kumruhusu mchezaji huyu kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga, kwa sababu tayari alishalipa kiasi cha shilingi milioni 112 kama fedha za uvunjaji wa mkataba wake na klabu ya soka Yanga, lakini Yanga waliweza kuzirudisha fedha hizo. Kwa hiyo mchezaji huyu kwa sasa hataki tena kurudi ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ndio hivyo, siku ya leo TFF wameweza kulisikiliza shauri ama pingamizi ambalo liliweza kukatwa na mchezaji Feisal Salum akidai kwamba hakutendewa haki katika maamuzi ya awali ambayo aliweza kutolewa, Feisal akionekana kwamba alivunja mkataba na Yanga kimakosa. Kwa hiyo Feisal kwa sasa wanasubiria majibu kutoka ndani ya TFF, na mama Feisal ameweza kusisitiza kwamba TFF itende haki katika kutoa majibu haya ya awamu ya pili, kwa sababu anaamini mwanaye ameweza kufanya Taratibu zote za uvunjaji wa kimkataba. Kwa nini basi wasimruhusu mwanaye kuondoka? Hiko ndicho kilichojiri siku ya leo. Kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana hiki kinachoendelea. Nini maoni yako, nini mtazamo? Asante, bye bye.